A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hebu leo twende tukatazame namna ya kuweza kuboreshewa maisha na Mungu. Dua ambayo inakwenda kuboresha maisha yako, kama dua ambayo walioifanya watu hawa waliokuwa mke na mume. Leo tunakwenda kujifunza mke na mume ambao walipigwa na mitihani pengine kama unayopitia wewe, shida, dhiki na majanga, lakini Mungu akawaboreshea maisha yao baada ya kurejea kwa Mola, na wakafanya dua hii ambayo tutakayokwenda kuifundisha insha Allah. Twende tukamtazame mwanawachuoni huyu, anatuambia kana zaujun wa zaujatun yaishani fi hayatin su'abatin wa faqrin shadid, palikuwa na mume na mke waliokuwa wakiishi katika maisha magumu sana na umaskini mkubwa sana. Yaani ni watu ambao maisha yao yalikuwa afadhali ya jana, kama wanavyosema Waswahili. Yaani leo ni bora jana na kesho itakuwa ni bora leo. Yaani ni maisha magumu sana, watu wanaohangaika na vibarua, waende wakafanye vibarua sehemu kwa watu ndio angalau wapewe vipato vidogo vidogo, wapate kununua unga na vidagaa na kuweza kula. Sasa basi, marra biimtihanatin kathiratin fil hayati wa kanat as-su'ubat tuthqiluhuma. Anasema kwamba walipitia mitihani mingi katika maisha na changamoto ziliwaelemea. Mambo yalikuwa magumu sana, hali ilikuwa tete sana kwa wawili hawa, kama ilivyokuwa baadhi ya wanawake na wanaume. Aidha, kama ilivyokuwa baadhi ya wanandoa hupitia misukosuko migumu kabisa, lakini wakavumiliana mpaka Mungu anapowafungulia. Na pengine mpaka sasa kuna wengine wapo katika maisha ya ndoa wamevumiliana, lakini bado mpaka sasa hawaelewi na wanaona bado maisha bado ni magumu. Sasa kama nyinyi mpo katika ndoa na mnaendelea kuvumiliana na hali ya maisha bado ni ngumu, basi sikilizeni matirio haya yatakusaidieni kupitia kwa wanandoa wenzenu. Kisha akasema, waraghma dhalika lam yaiasa wala tarakahu sabra, lakini pamoja na hayo yote hawakukata tamaa wala hawakuacha kuwa na subra. Waliendelea kuwa ni watu wenye kusubiri kwa kujua kwamba ipo siku nasi Allah ataweza kutufungulia katika maisha yetu. Lakini watu hawa kana yatahafidhani ala salati wayatawajjihani ila Allahi bidduai, walikuwa wakidumisha swala vizuri kabisa, swala tano, na walimuelekea Mwenyezi Mungu kwa kupitia dua. Walifanya sana dua za kumuelekea Mola wao.
Lakini katika dua waliokuwa wakisoma, walisoma dua ya maneno haya: wakana yaqulani fi duaihima, na walikuwa wakisema katika dua yao waliokuwa wakiisoma. Sikiliza dua waliokuwa wakiitumia wote wawili. Walikuwa wakichukua udhu mke na mume, na wakikaa kwa ushirikiano wa mke na mume na kusema dua hii: Rabbana la tahrimna fadlaka wawaffiqna fi hayatina waj'al lana farajan qariba. Narudia tena, walikuwa wakisoma dua hii inasema: Rabbana la tahrimna fadlaka wawaffiqna fi hayatina waj'al lana farajan qariba. Hii ndiyo dua walikuwa wakiisoma kila siku. Mara ngapi? Dua hii walikuwa wakiisoma mara 21. Kwanza kabisa walikuwa wanaanza kwa kufanya astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik mara 21. Kisha wanamswalia Mtume, Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim mara 21. Kisha wanakwenda kuisoma dua hii. Hivyo walikuwa wanaisoma mara 21 kila siku usiku kabla hawajalala. Sasa nini kilichotokea? Basi ghafla wakiwa katika utaratibu wao mzuri wa kusoma dua hii, basi wataghayarat hayatuhuma ba'da dhalika ila al-afdal, maisha yao yakabadilika baada ya hapo, na maisha yakawa bora, wakawa ni watu wenye maisha mazuri sana. Ama kwa hakika maisha yao yalikuwa mazuri, yakabadilika, wakawa ni kama watu wenye maisha mazuri. Waasha fi saadati, lakini pia wakaishi katika furaha. Watmiunani, pia wakiwa katika mfumo wa utulivu. Yashkurani Allaha daiman, wakimshukuru Mungu kila wakati. Hivyo walizidi sana kumshukuru Allah kwa miujiza na maajabu aliyowatendea. Lakini yote katika yote walikuwa na vitu viwili vya msingi ambavyo ndivyo vilivyowafikisha sehemu husika. Kitu cha kwanza ilikuwa ni subra, walisimama sana katika kusubiri. Kitu cha pili, walidumu sana katika kusoma dua, haswa nyakati za usiku. Tena waliungana wakawa jamaa, aljamaatu rahma, waliungana kama jamaa kwa ajili ya kusoma dua wakiwa mke na mume. Hivyo Mungu aliwatazama kwa mapenzi yao, mahaba yao ya kujaliana, kuthaminiana na kuungana katika swala la kumkumbuka Allah na kumdhukuru Allah. Basi Mungu akawafungulia kipato kikubwa kabisa, kipato cha ajabu, na wakawa wako safi kabisa na usalama ukawa mzuri katika maisha yao. Hivyo ndugu zangu, kila mmoja katika sisi ana wajibu wa kuweza kuitumia dua hii kwa yoyote ule ambaye anatamani na anataraji na anakusudia Mwenyezi Mungu aweze kumfungulia maisha yake na kuweza kumkunjulia maisha yake. Aidha mkiwa ni watu ambao ni mume na mke au mke na mume, mmeoana na mkaungana na mkakubaliana katika suala moja, na nyote mkakaa chini kwa makubaliano kwamba tumuombe Mungu ili atufungulie maisha yetu. Ama kwa hakika ndugu zangu, na kuhakikishieni ya kwamba hakuna dua nzuri kama ya maungano ya mume na mke wake au mke na mume wake. Hakuna dua tamu, dua nzuri tena yenye baraka, tena yenye kuridhiwa na Mungu kama dua hiyo. Endapo mke akamshauri mume au mume akamshauri mke, tukae tumuombe Mungu, wallahi maungano yao yanakuwa ni kheri kubwa mbele ya Mola wao, na Mola wao atawapa kile wanachokihitajia sambamba na kuinua maisha yao katika kheri, wakapata mali, pesa na uchumi ukapanda. Hivyo insha Allah naomba tuyafanyie kazi, aidha dua hii tuifanyie kazi, isitutupe mkono, tuweze kuitumia, na insha Allah katika kuitumia kwetu Allah subhanahu wa ta'ala atatufungulia maisha yetu na kutufanya kuwa hadhiri katika hali nzuri kabisa ya aina iliyokuwa safi na salama. Inshallah kufikia hapo naomba nitoe tangazo ya kwamba tunalo grupu letu ambalo tunalifungua la Turiyu kwa ajili ya dua pekee, yani jishughulikie kupitia dua, jishughulikie kupitia dua, au grupu hili litakuwa linakusaidieni kupitia dua. Kwa yoyote anayependa kuingizwa katika grupu hili, utatutumia ujumbe message katika WhatsApp yetu kwa namba hizi unazoziona chini hapa na kutueleza kwamba na mimi niko tayari kuungana nanyi katika grupu hilo, ili uwe pamoja nasi tuendelee kukufundisha mambo mengi kabisa katika taratibu mbalimbali za kuweza kufundisha na dua. Inshallah kufikia hapo niseme tunavyo vile vitabu kwa wale wanaohitaji vitabu, basi sadaka yake ni shilingi 15,000 tu. Kitabu chetu ni kizuri, kina mantiki nzuri, kina maana kubwa kabisa. Ni vitabu kimeandikwa majina ya Allah 30, na majina haya 30 ya Allah ni majina mazuri kabisa ambayo yatakayokufaa katika maisha yako, na ni majina ambayo ukiyatumia yatakuwa ni kheri kwako na baraka kwako. Kitabu hichi utakipata kwa njia ya PDF katika WhatsApp yako. Insha Allah kufikia hapo niseme usiache kusubscribe katika chaneli yetu na kushare ili na ndugu zako wapate kuifuatilia chaneli hii na kujifunza mambo mengi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.